Mimi kwanza nakukaribisha nyumbani kwangu. Cha kwanza nina furaha kwa sababu Yanga ilikuwa inatupa pressure, yani angemshinda Namungo, ujue Yanga angekuwa mechi zimebakia chache juu.
Ehe. Mnapewa pressure na Yanga.
Yanga angekuwa juu yetu. Kwa sababu kwa kitendo Yanga kutoa sare na Namungo, sisi kama Azam tumefurahi kwa sababu sisi nafasi ya pili tunaitegemea na sio ya pili.
Mm.
Simba akibwerabwera si amepewa viporo amepumzika.
Ehe.
Akibwerabwera si Azam tunachukua.
Mnaenda juu.
Tunaenda juu. Kwa hiyo huyu bwana mdogo Biashara kule kwake si umejitahidi, umetoa sare 1-1.
Eh. Yaani uzuri ni kwamba Biashara ni timu ambayo imekuwa kama surprise package msimu huu.
Ndio maana point hujapata.
Hakuna ambaye alitarajia kuona wana perform kwa kiasi hiki.
Si
Ndio maana unakuja kuona timu kubwa zile Simba, Yanga, hata Azam. Simba alishinda kule Mara, Yanga alishinda Mara, lakini Azam alitoa sare.
Na mechi ni ngumu kule kwake, tunamjua.
Na hapo ukumbuke dakika ya 90 Biashara walikosa penati.
Yeah. Najua mimi najua uwanja wao ni mgumu sana wa Biashara jinsi.
Means walikuwa wanashinda ule mchezo. Lakini si kama nawabeza Azam. Azam wana timu nzuri, karejea Prince Dube anafunga mabao, lakini kwa Biashara United ni timu ambayo imekuwa na wakati mzuri sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu.
Hilo kubwa unalijua kwamba timu ni nzuri. Sawa. Kumbuka msimu uliopita ni kweli walitakiwa washuke daraja juu. Wamejitahidi, wamepigana, sasa hivi top 4 wanapigania. Na Azam na
Wako top 4 na lengo kubwa mwakani si timu 4 za wakilishi.
Si ndio lengo kubwa, si wanapigania yeye.
Maana yake ni kwamba kama ikitokea nafasi ya kwanza kwenye ligi ya Tanzania akabeba kombe la FA, nafasi ya 4 naenda kuchukua nafasi, naenda kushiriki kule, si ndio?
Hapa nafasi anasere. Okay, nishakuelewa.
Maana yake ni kwamba Biashara performance yake kubwa ni kuangalia wanamaliza vipi nafasi ya 4, ikiwezekana hata nafasi ya 3.
Kwa wewe unataka kusema kwamba Biashara atapata nafasi hapa kushindana kwenye mechi yetu ya Azam? Ni kitu ambacho ni kigumu. Kumbuka Azam tuko nyumbani.
Wanaweza kwa sababu
Ingekuwa tuko ugenini ninge support, lakini kama tuko nyumbani pointi 3 ni muhimu. Hiyo tunampa Yanga pressure kwanza.
Biashara wanaweza kupata matokeo Chamazi kwa sababu wana wachezaji wazuri sana.
Uwanja wetu wa nyumbani apate point.
Inawezekana, kwani hamjafungwa msimu huu pale?
Kama tumefungwa kisu kwa Biashara. Sasa hivi tumefungwa kabla mechi hazijawa mwishoni.
Ehe. Na sio mechi moja.
Sawa, na sasa hivi unapokutana na timu hizi top 4, ujue kabisa hii ni finali. Ligi tunaenda kuimaliza, wewe mwenyewe unajua mechi zilizobaki ni chache.
Ehe.
Kwa vyovyote vile Azam lazima tuijenge. Azam tumesajili wanaweza kutufanisha na timu hizo ambazo ziko sawa, hata kama kaondoka Baraza.
Biashara kaondoka, Biashara ameondoka kocha Baraza kaondoka kaenda Kagera Sugar.
Azam, sikiliza wewe, sikiliza.
Kaja Patrick Odhiambo, Mkenya mwingine ambaye kaenda kutembea kwenye system ile ile ya nani Baraza 352, na mfumo ambao huu Biashara ndio kama sumu kwao.
Sawa. Mimi
Azam inabidi afanye kazi ya ziada sana kuweza kudili na Biashara.
ndio maana yake. Na sisi kumbuka Azam. Sisi hatuwabezi kwamba labda sijui wachezaji wao. Sisi tumesajili ujue. Tuna wachezaji ambao muda wote wanatoa matokeo ya kuweza kuleta, lakini hao nani nafasi ya tatu kwa sababu tuliteleza.
Sasa mbona mko nafasi ya 3, wachezaji mnao?
Tulianza ligi vizuri kumbuka. Hapa katikati tulikuja tukafanyaje?
Takumbuka mkapotea.
Tukateleza, mambo mengi yalitokea. Matokeo yakawa ni chanya, unaona.
Wamerudi sasa hizi.
Sasa hivi Azam imerudi.
Na Biashara naye kafufuka.
Na kingine kinachotupa moyo na imani ni kwamba hapa juu hapaeleweki. Simba, Yanga hapa juu unaona wanambwela mbwela kwa sababu Simba mwenyewe sasa hivi hapa haeleweki.
Ehe. Sasa na mechi Simba na mechi almost 5 mkononi, sijui 6 za kucheza.
Ana viporo. Si ndio? Hata kama ana sita, lakini haijalishi kwamba atashinda zote. Kwa hiyo sisi Azam inatakiwa tushinde ili tuwe katika nafasi nzuri ya kuweza kushiriki klabu bingwa. Ni kitu ambacho na hapa tunaposhinda ila
Mnaweza ku perform vizuri uwanjani, mnaweza kupata kila kitu, lakini kwa performance ya Biashara ya msimu huu kuna uwezekano mkawa kwenye nafasi mbaya ya kupata matokeo dhidi yao mchezo huu hapa.
haijalishi. Haijalishi, lakini mimi ninachojua kwamba yani kwa vyovyote vile Azam hatuwezi tukakubali kwamba Biashara ambulia hata sare au atufunge. No, Azam anataka pointi 3. Na mimi bado naona kwenye hii mechi yangu bado Azam inampa bora kwa kila sehemu atakao cover. Kuanzia viungo Azam wako vizuri na unaona kabisa kwenye timu ya taifa akiingia wako vizuri.
Ehe. Biashara pia wako Ramadhan Chombo yupo pale katikati, Lane Kisu, Judika Mafie.
Mimi sikutaji majina, mimi nataka waangalie mpira ndani ya dakika 90 utakuja unipe matokeo kwamba ndugu wangu ulisema kweli Azam hawezekaniki sasa hivi kwenye mechi za mwisho.